Mambo matano ambayo Harmonize ameyafanya akiwa Marekani na Diamond Platnumz King Sio Chibudichi Budenga hajawahi kuyafanya. Namba 1, maandalizi ya album. As you know, toka Septemba 12 Harmonize alitangaza kwamba anaanza maandalizi ya albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona na ni album ya tatu ya mtu mzima Harmonize. Diamond Platnumz hajawahi kuandalia album akiwa nchini Marekani, lakini Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamethubutu kuweza kumchukua producer kutokea nchini Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, akamlipia nauli ya ndege mpaka akafika katika eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona kwa ajili ya upishi wa album yake ya tatu ambayo inafahamika kama Arizona, huko akiwa anaendelea kuambia mashabiki zake kwamba album ya pili ambayo inafahamika kama High School tayari iko tayari na anaweza kaiachia muda wowote mwaka huu inshallah. Namba 2, kutengeneza documentary. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa maisha ya Harmonize this time around nchini Marekani, kwa mara ya kwanza alikuwa ameweka kambi yake jijini Phoenix huko Arizona, lakini baadaye alihama na kwenda sehemu ambayo inafahamika kama Miami. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuthubutu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenda nchini Marekani kufanya documentary ya maisha yake yote ya Marekani. Kwa hiyo mpaka this time around kuna kampuni ambayo ameingia naye mkataba, ni kila tukio ambalo Harmonize analifanya pale sehemu ambayo anatembea, studio moments zote ambazo anazifanya, Harmonize amekuwa akirekodiwa na hiyo kampuni ya kushuti video, na mwishoni mwa tour yake ya muziki huenda Harmonize atakuja kurelease hii documentary, na ni moja kati ya kitu ambacho kitamfanya yeye azidi kuwa msanii mkubwa, kutokana kwamba msanii inabidi atengenezwe na package ya vitu vingi, si tu kuenda stejini na kuanza kuimba, lakini anabidi awepo anatengenezwa na vitu vingi kama kuwa na documentary ya maisha yako ambayo umeyafanya kwenye tour. Namba 3, kuiwakilisha Tanzania katika matamasha makubwa. As you know, siku ya tarehe 24 mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alipata nafasi ya kuweza kuwakilisha Bongo Tanzania katika tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival, na ni moja kati ya tamasha ambalo lilikuwa likiweza kuendelea kwa zaidi ya siku 4 kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27 ambalo lilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Area 15 huko Las Vegas, Marekani. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi nzuri ya Harmonize kuweza kuwakilisha Bongo Tanzania, kitu ambacho Diamond Platnumz hajawahi kwenda kwenye tour ambayo ina muunganiko wa show mbili za kuwakilisha Tanzania. Halikadhalika Harmonize alipata nafasi ya kuweza kuwakilisha Bongo Tanzania katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest ambalo lilifanyika Oktoba mosi 2021 huko nchini Marekani, na lilifanyika sehemu ambayo inafahamika kama Brooklyn, New York nchini Marekani. Ni nafasi nzuri ya mtu mzima Harmonize kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwakilisha vizuri Bongo Tanzania. Namba 3, kutembelea maeneo ya muhimu. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona DJ wa Harmonize, lakini Harmonize hakuwa mtu wa kupenda kuposti. DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kama DJ7 Worldwide alipata nafasi ya kuweza kuposti kwamba alitembelea eneo ambalo DJ Khaled alitengenezea video yake ya No Brainer. Ni moja kati ya maeneo ambayo ni muhimu sana, linafahamika kama Beverly huko nchini Marekani. Lakini pia Harmonize amepata nafasi ya kuweza kutembelea nyumba ambayo ni nyumba ambayo imepigwa picha kuliko nyumba yoyote kwa bara la Marekani kaskazini, na inafahamika kama Versace House ambayo iko Miami. Ni nyumba ambayo mwanamitindo ambaye ni mmiliki wa brand ya Versace ambaye alifahamika kama Gianni Versace, ndio nyumba ambayo alipigwa risasi akiwa anapanda ngazi kutoka kununua magazeti maeneo ya Miami, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1997. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitembelea pale kwenda kuona sehemu ambayo mwanamitindo ambaye aliweza kulink fashion pamoja na muziki, kwa sababu ndio mtu ambaye alikuwa akiwavalisha kina marehemu Tupac Shakur, mtu mzima Gianni Versace, sehemu ambayo alipigwa risasi. Sasa Harmonize alipata nafasi ya kwenda kutembelea eneo hilo, na hii imemfanya aweze kuingia kwenye nafasi nzuri kimuziki. Namba 4, kusifiwa na wasanii wakubwa nchini Marekani. As we all know, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, last time nilikusogeza na taarifa kwamba msanii mkubwa kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Lil Durk aliweza kutweet kupitia katika ukurasa wake wa Twitter kwamba amekuwa haamini kama Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ni most talented boy, na anakuambia kwamba anaambia mashabiki waendelee kusubiria ngoma yake kutoka kwake yeye pamoja na Harmonize. Na Lil Durk, kumzungumzia Lil Durk ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuingia kwenye Billboard mara nyingi kwa mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa, lakini aliweza kutweet na kusema kwamba alikuwa tegemei kama HARMONIZE ana kipaji kikubwa cha namna hii. Namba 5, kusaini endorsement deal akiwa nchini Marekani. As you know, Diamond hajawahi kusaini endorsement deal yoyote akiwa nchini Marekani, lakini HARMONIZE Amunenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal tumebahatika kumuona yeye akisaini endorsement deal pamoja na kampuni ya Sick VR, lakini wengi tukifahamu kama Sick Virtual Reality, moja kati ya kampuni ambayo imeoriginate huko nchini Ghana. Ni moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikihusika kuwakutanisha mashabiki pamoja na wasanii wao kutokana na zile performance ambazo wamekuwa wakizifanya live. Last time tulimwona HARMONIZE akifanya performance ya Sek Viala na ikaweza kutrend kinoma noma, ndio nafasi ambayo alipata kuweza kuimba wimbo wa Soli na nyimbo nyingi nyingi. Lakini tumemwona HARMONIZE akisign deal akiwa nchini Marekani yeye pamoja na Sik Viala kuwa moja kati ya ambassador wa zile kazi zote za Sik Viala, lakini pamoja na mavazi. Tunajua Sik Viala licha kuwa ni watu ambao wamekuwa wakidili na kuweza kupremia live shows za wasanii, lakini pia wamekuwa wakitoa mavazi tofauti tofauti. Nazungumzia barakoa, nazungumzia t-shirt, nazungumzia kofia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo HARMONIZE kidogo ameweza kumpiga chenga mtu mzima Diamond Platnumz, Gang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini ifahamike kwamba this time around HARMONIZE ndio msanii ambaye anafuatiliwa sana katika digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Audiomack, Twitter, Spotify na nyingine nyingi, Apple Music na nyingine nyingi. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na kuna tetesi za mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania, mmoja kati ya vijana ambaye amezaliwa March mwaka 1994 Machi 15. Kuna tetesi ambazo zinadai kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal akiwa Miami ameonekana kwenda studio na mtu mzima Damin Obunolua Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, kuweza kutengeneza ngoma yao nyingine na Stawi kutoka Nigeria ambaye alizaliwa Julai 2 mwaka 1991, na hizi ni studio za Alan Alande. Mimi nategemea kwamba una maoni yako, utanirudishia maoni yako kwenye comment section na sign out.